Mechi kati ya Azam na Simba, hii ni Mzizima Dabi.
Dabi.
Ni ya moto kwelikweli.
Hii ni ya moto sana.
Sasa
Yeah. Na unajua kwa mfano
Huku Ibenge, huku Pantev meneja.
huko meneja.
Yeah,
Yaani huku kocha, huku meneja.
Huku manager, mambo ya manager.
Azam unajua ana ratiba ngumu sana.
Nani Azam?
Azam.
Yeah, kwa sababu ana mechi na Singida, akitoka mechi na Singida na ana mechi na Mnyama.
Ndio. Aha.
Yeah, kwa hiyo shughuli ni ngumu.
Na siku zote bingwa huwa anapitia mapito magumu.
Ndio. Magumu.
Kwa hiyo ratiba kuwa ngumu, Azam wala asinengeneke, asifadhaike, wala
Na wala
Ndiyo.
asiumie moyoni.
asiwaze.
Hizo ndio tabia za bingwa. Bingwa siku zote huwa anakuwa na ratiba ngumu, huwa anapitia magumu.
Na anapambana na yeyote ajaye mbele yake.
Yes, lakini naomba niwaambie hili la msingi, mlichukue na mlizingatie, mlihifadhi mahali kwa ajili ya matumizi ya hapo baadaye.
Okay. Yes.
Mtasema yule dogo alisema.
Okay.
Aha.
Mechi ya Mzizima Dabi, Simba na Azam, mechi kati ya Simba na Azam, mshindi wa mechi hii
Ndio. Na Azam. Ndio.
ndiyo atakayekuwa bingwa namba 2 kwenye ligi hii kuu ya NBC Premier League.
Hatuna bingwa namba 2 kwenye ligi yetu.
Atakuwa ndiye
Ameshika nafasi ya pili.
ameshika nafasi ya pili.
Yaani chumvi zimekuzidi wewe.
Umeona?
Hapana, no. Atakuwa ndiye aliyeshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Anatafuta Kiswahili ya kipati.
Unahangaika sana kwenye kuzungumza jambo hili. Sema tu atashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu msimu huu.
Ehe,
Simba na Azam, mshindi wa mechi hii ya Mzizima Dabi ndiye
Hey. Ndiyo.
Ndiye mshindi wa pili.
atakayekuwa ameshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Nafasi ya kwanza ni nani?
We kaka. Mbona inaeleweka huyu kaka huyu?
anakutega.
Unanitega mimi?
Kaka yako anajua.
Nafasi ya kwanza anajulikana, kwa hiyo ambao tuliwaacha mahali.
Nimewakilisha walio wengi. Hey.
Mshindi kati ya Simba na Azam kwenye mchezo wa Mzizima Dabi ndiye atakayekuwa ameshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya msimu huu.
Ndiyo. Hey.
Jamani, hili limeisha.
Kwamba nafasi ya kwanza ina mwenyewe.
Watu wamekatia hati kabisa nafasi ya kwanza.
Sasa nafasi ya pili imeshafahamika kati ya Simba au Azam.
Atakayekuwa mshindi kwenye mechi ya Mzizima Dabi tayari ndiye atakayekuwa namba 2.
Yeyote alikuwa namba 2. Namba 1 sasa.
Namba 1 kuna watu wamekata hati miliki pale.
Haya.